Madaraka siku chache kabla ya taifa hilo la Afrika ya Kati kufanya uchaguzi uliomrejesha madarakani Rais Ali Bongo Ondimba kwa muhula wa tatu. Studioni niko na Efron Mkungiro, uko fiti?
Mm.
Achana na hao wengine kwa sababu muda wetu pia sio rafiki sana.
Mm. Okay.
Sasa kwa haraka haraka, haya mapinduzi ambayo yametokea Gabon, kwanza hebu tupe historia yake kwa ufupi mpaka yanatokea, kipi ambacho kinatajwa sababu?
Mm. Mm. Naam, ni kwanza nikupe historia tangia uhuru wa taifa la Gaboni.
Mhm.
Gaboni imepata uhuru wake mnamo mwaka 1960 tarehe 17 mwezi wa 8, na rais wa kwanza wa Gaboni alikuwa akiitwa Gabriel Leon Mba, ambaye alitawala kuanzia mwaka 1961 hadi kifo chake mnamo mwaka 1967. Na baada ya hapo Omari Bongo Ondimba akachukua madaraka mwaka wa 1967 baada ya kifo cha rais wa kwanza Gabriel Leon Mba.
Mhm. Mhm.
Baada ya hapo bana, ndipo alipotawala kwa takriban miaka 41 huyo Omari Bongo Ondimba kwa takriban miaka 41.
Mhm.
Maana yake ametawala kuanzia mwaka wa 1967 hadi kufikia mwaka 2009.
Mhm.
Na 2009 naye ambacho kilimuondoa madarakani ni kifo chake.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo baada ya kifo chake ndo huyu aliyepinduliwa jana Ali Bongo Ondimba ambaye pia naye ni mtoto wa rais wa awamu ya pili wa Gabon Omari Ondimba ndio aliyechukua hatamu za madaraka
Ambaye mhm. Mpaka hapo jana ambapo wanajeshi walipindua.
kwa takriban miaka 14.
Kwa maana kwamba sasa tokea miaka hiyo ambayo umeitaja, kwa maana kwamba sasa hii familia ndio sababu ambayo inatajwa kwamba kuwepo kwa hii familia tokea nchi hiyo inapata uhuru mpaka hivi sasa.
Mm. Mm. Ya, na kitu kimoja ambacho kimetajwa zaidi na wachambuzi wa masuala ya diplomasia na masuala ya siasa na wanazuoni tofauti tofauti wamezungumza kwamba utawala wa kinasaba katika taifa la Gaboni ndio ambao umesababisha kutokea kwa mapinduzi haya, na pia vile vile familia hii ya hawa akina Bongo Ondimba wamekuwa wakijilimbikizia mali tofauti tofauti za taifa hilo ikiwemo emirate ya mafuta.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nikisema emirate inamaanisha kwamba visima vya eneo ambalo wanachimba mafuta.
Mhm. Mhm.
Gaboni ni taifa ambalo lina utajiri mkubwa sana wa mafuta, rasilimali ya mafuta. Lakini pia vile vile tukiachana na hiyo asilimia 88 ya eneo lake la kijiografia lipo covered na misitu, eneo la misitu, lakini pia vile vile wana madini, pia vile vile ni wakulima wakubwa wa zao la kakao.
Mhm.
Kwa hiyo familia hii ama viongozi hawa ambao wamekuwa madarakani tangia huo mwaka 1967 hadi hivi sasa wamekuwa wakijilimbikizia mali nyingi sana. Na kitu ambacho kimetajwa kitu kimoja kwa rais aliyetolewa madarakani siku ya jana Ali Bongo Ondimba ni kwamba yeye binafsi amekuwa ni rais ambaye anatajwa kuwa anamiliki utajiri mkubwa zaidi kwa marais wa Afrika.
Mhm. Mhm.
Yaani ni miongoni mwa marais wale ambao wana utajiri mkubwa, na utajiri wake mkubwa ni mafuta.
Mhm.
Hicho ambacho ndio kinachotajwa sana. Mm.
Sasa nje ya hizo sababu ambazo zimetajwa, ukanda huu kuanzia hapa Afrika ya Kati kuelekea ukanda ule wa Afrika Magharibi imekuwa ikikumbwa na mapinduzi ya mara kwa mara.
Mm.
Sasa hii kwa Gaboni inaashiria nini na mwelekeo wa taifa hilo au mustakabali wa taifa hilo?
Mm. Mm. Kitu kimoja, mataifa haya Afrika ya Kati, Afrika Magharibi, yote ni mataifa ambayo yanapatikana ukanda wa Sahel.
Mhm.
Na kitu kimoja, mwelekeo, hatuwezi kutoa prediction ama yani utabiri wa moja kwa moja baada ya mapinduzi ya Gabon.
Mhm.
Maana yake tukiangalia mifano halisi kabisa, mapinduzi yaliyotokea kule nchini Sudani mnamo Aprili 2019 yaliyomuondoa madarakani Omar al-Bashir aliyeondolewa na Mohamed Hamdan Dagalo.
Mhm. Mhm.
Tunaona baadaye Abdel Fattah amekuja kuchukua madaraka ya taifa hilo, lakini baadaye wamekuja kuingia kwenye mzozo. Kwa hiyo hatuwezi kutoa mwelekeo wa moja kwa moja, hasa tukiwa tunatoa yani tunaangalia uhalisia wa yale mataifa ambayo yamefanya mapinduzi, lakini japo ambayo angalau sana yamekuwa na mwelekeo mzuri, hasa Burkina Faso chini ya Ibrahim Traore baada ya kufanya mapinduzi, lakini hatuwezi kutoa mwelekeo wa moja kwa moja ama utabiri wa moja kwa moja, aidha kutakuwa kuna mwelekeo mzuri wa kisiasa na diplomasia.
Mhm. Mhm.
Manake sababu kubwa imetajwa kwamba ni rushwa, ufisadi wa serikali hiyo, uhujumu mali za umma, uchu na uroho wa madaraka, ndivyo ambavyo vimetajwa zaidi.
Mhm. Mhm. Sasa hawa wanajeshi wamekuwa wakifanya haya mapinduzi, wanagoma wenyewe kuachia utawala wa kiraia.
Eh. Mm. Mm.
Sasa pengine kwa Gaboni tutarajie kwamba pengine inaweza ikawa tofauti, kwa sababu pengine kwa sababu hizi ambazo zimetajwa kwamba labda rushwa, utawala huu Wa kina Bongo kukaa muda mrefu, pengine utawala wa kiraia unaweza ukapata nafasi ama wenyewe wanajeshi wanaweza wakachukua nafasi yao ya kula ile keki ya taifa.
Kitu kimoja, Ali Bongo Ondimba mwaka 2018 alipata kuugua kiharusi na ambapo akiwa Morocco anapata nafuu mwaka 2019, watu walikuwa wamemtolea wito kwamba aweze kujiudhuru katika nafasi yake.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na kitu ambacho nimekizungumza ni uchu na uroho wa madaraka. Kwa hiyo hatuoni ni namna gani utawala wa kiraia utaweza kuchukua nafasi, kwa sababu walikuwa wamemtolea mwito kabla kwamba aweze kujiudhuru, lakini sasa hakutaka kujiudhuru. Na wakati huo 2019 Ali Bongo alijaribiwa kwa mapinduzi ambayo yalishindikana, ya kufaulu hayo mapinduzi mwaka huo.
Mhm. Mhm. Sawa. Mhm.
Kwa hiyo utawala wa kiraia tunaona huenda ukawa na nafasi, manake siku ya jana baada ya mapinduzi wananchi wa Gaboni wamepata kumnyanyua juu juu huyo ambaye huyo nani ni mkuu wa kitengo cha walinzi wa rais Jenerali Brice Oligui Nguema ambaye ndo
Mhm. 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 Kusherehekea kwamba ameondoa ule mkate mgumu.
ameteuliwa na jeshi kuwa kiongozi wa mpito na jeshi kusimamia serikali kwa kipindi hiki cha mpito katika taifa la Gabon.
Mhm.
Na alinyanyuliwa juu juu. Ukiangalia katika habari picha amenyanyuliwa juu juu kwamba wananchi wamekuwa na shangwe kwamba Rais Ali Bongo ameondolewa madarakani.
Wamefurahi.
Kwa hiyo hiki ni kipindi cha mpito sasa hivi, na mapinduzi haya yametokea siku chache baada ya uchaguzi. Gabon imefanya uchaguzi tarehe 26 mwezi huu Agosti, ambao mwezi huu ndio unaisha leo.
Mhm.
Na siku ya jana, siku nne baada ya uchaguzi, ambapo matokeo hayo tume ya uchaguzi nchini humo ilimtangaza Ali Bongo Ondimba kwa mshindi wa asilimia 64.77.
Mhm. Haya, muda wetu si rafiki, lakini jana Ali Bongo ameonekana kwenye video akitoa mwito kwamba watu wapige kelele. Tunahitaji kupiga kelele kweli kwa haya ambayo yanasemwa na jumuiya hizi za kikanda pia.
Mi naweza kusema kwamba Ali Bongo Ondimba amechelewa sana, na kwa sababu alitolewa mwito kabla miaka iliyopita 2019 aweze kujiudhuru katika nafasi yake, aweze kuachia utawala wa kiraia uchukue nafasi. Manake kwanza alipata kubadilisha katiba na sheria ya uchaguzi kwamba iwe inamuweka yeye madarakani kwa muda mrefu, na huu ulikuwa ni muhula wa tatu ambapo uchaguzi uliofanyika juzi na ambapo yeye alipata kushinda.
Mhm. Kwa muda mrefu zaidi. Mhm.
Kwa hiyo amechelewa sana, na nimeona ile video akitoa mwito kwamba mataifa yote ambayo ni marafiki wa Gaboni waweze kupiga kelele juu ya kile ambacho kimetokea huko Gaboni.
Ehe.
Na ni kitu kimoja ambacho kinastaajabisha ni kwamba yeye ni mtu, yani wanasema kwamba wao ni watu wenye tamaa ya madaraka, kwa sababu madaraka muda wote yamekuwa ni ya kurithishana kutoka kwenye familia yao. Na historia fupi ya Ali Bongo Ondimba, ye bwana wakati baba yake wakati akiwa rais miaka ya 80, 1989 mpaka mwaka 1991 alikuwa waziri wa mambo ya nje, na mwaka 1999 hadi 2009 alikuwa waziri wa ulinzi wa taifa la Gabon, ambapo 2009 baada ya kifo cha babake Omari Bongo alipata kuchukua madaraka kwa uchaguzi.
Kwa sekunde 30. Mhm. Mhm. Ni kushukuru sana Efron Kungiro kwa kutupitisha kwenye kile ambacho kimejiri kule Gabon, ambako viongozi wa kijeshi nchini humo wametangaza kuchukua madaraka siku chache tu baada ya taifa hilo la Afrika ya Kati kufanya uchaguzi uliomrejesha madarakani Rais Ali Bongo. Efron, tutaungana kwa siku nyingine tena.
Asante sana.
Huyo ni mwenzetu Efron Kungiro ambaye pia
I'm Ali Bongo Ondimba, President of Gabon, and I'm to send a message to all the friends that we have all over the world to tell them to make noise, to make noise. For the people here have arrested me and my family. My son is somewhere, my wife is in another place, and I'm at the residence. Right now, I'm at the residence and nothing happening. Nothing is happening. I don't know what's going on. So I'm calling you to make noise, to make noise, to make noise, really. I'm thanking.